Bahati Kakera Francine.
Na wewe pia ni mhanga wa mafuriko na unapatikana hapa kusite ya Reni Mubando.
Ndiyo.
Tokea mafuriko ilivyoanza hapa hapa ndo ulikuwa
Hapana, tulikuwa kwenye Ndete Kiaya. Tulifanya hako miezi 4.
na imekuwaje mpaka mkuu hapa leo?
Tunakuwa hapa tulipata mwenye atatusaidia tukie kwa tikala pa juu padira itutupia vitu nje. Alikuyaka tukalisha tuko mu masomo akatuambia mtoke mu masomo. Mtoke mu masomo, mimi nawasaidia muda mrefu katremwa, mimi nawasaidia ni ya mingi. Kumi na mimi nataka wanafunzi wasome, mtoke mtoke. Akaingia mu masomo yeye peke, akaanza kunyangula vitu na kutupa nje. Alikuwa anavala nguo nyeupe, kila kitu yake yote ilikuwa mweupe. Akaanza tosha vitu nje na kutupa na kutupa, tukamwambia ngoja tutoshe vitu pole pole. Yeye peke akaanza chukua na kutupa, akasema nisha wasaidia muda mrefu. Miezi ile mimi nawasaidia, mna shukurani. Akaanza katosha vitu nje. Akakuwa anatupa tupa, akakuwa anatupa tupa na watoto kutosha nje. Tukabakia kwanza nje muda wa siku 3. Tukapata siku ine baba wapa akakuwa akatusaidia sasa, akasema hivi tena niwasaidie niwapatie kwanza kwenye mtapumuzikia kwa lala nje.
Na baada ya kuondolewa mdarasa ambalo mlikuwa mkilala ndani yake, hizo siku 4 au 3 za mlifanya nje, ni hali gani ya maisha ambayo mlikuwa mkiishi?
Tulikuwa tuko bien juu tulipata basoda walikuwa maana maire de la ville tutumia basoda walikuwa tuchunga mzuri. Na usiku walikuwa fanya contrôle bama mona enea muko bien wachungiwa na serikali.
Na tofauti na hiyo, ukilinganisha pale kuendete kwa mlikuwa na hapa ambako mko kwa sasa, kuna tofauti gani?
Hapa wenzetu tulikutanisha hapa waetukaribisha vizuri, tuko bien.
Na kwa hiyo ni ujumbe gani ambao unaweza kuwa nao kwa wakuu viongozi ambao wanakuwa wakitutizama au wakitusikia kwa wakati huu?
Jinsi yenye tuko hapa.
Ujumbe gani ambao unaweza ukatoa kwa viongozi?
Mimi nilikuwa pena tuko mbaya juu tunaeneana, tuko tunalala watu sawa sawa nyumba moya. Na magonjwa inaendelea shia tupate matunzo na watoto na tuyapata msaada hata moya depi tuko tu hapa.
Haya, tunakushukuru. Jambo mama.
Jambo.
Naona we ni mjamzito na pia ni umeathirika na mafuriko.
Ndiyo, mie nimefurika na mafuriko na nikiitwa kwa jina naitwa Zubeda Sefu. Antuka si tumeteseka muda mrefu sana. Sie tuko wakaaji wa INDT, ndio tulikuwa tunaikaa, msaada ambao tunapata ilikuwa ni kidogo, tunarizika, lakini kwa hiyo muda antuka si tunateseka kwa sababu padiri alikuya akatutupia vitu nje, tunamaliza kitu ya inga mbili tuko nje. Kama vile mimi mama mjamzito, damu ilikauka, miguu ikavimba, matunzo yakakuwa ni mabaya na kula palikuwa ni pabaya. Sasa na watoto walikuwa wanaumwa sana, maisha yalikuwa ni mabaya ntuka. Huyu baba wa hapa akasema hapana, haiwezekani, watoto wanalala nje na padiri kuwafukuza. Ajapokuwa hata kama aliwafukuza basi ngoja ni wastiri kadogo. Tukaja hapa napo tukalala nje. Asubuhi wakatujengea ya mahema, nikizani zingine hema hazikuenea kwenye nyumba, na mpaka hivi wenzetu wanalala nje, ingali ni ile ile shida. Na wakati kwa tumefika hapa ni mizozo, kwa sababu hatukuikaa fasi moja na hatuelewani. Unasikia, kwa kuikaa maisha yetu hapa hatuna umoja kusema kama tunapendana, ingali ni ile ile shida. Kumbe naweza nikatoa pongezi ya kusema kama watusaidie na watukumbuke, kwa sababu sisi tunateseka, tunateseka kabisa, tunateseka. Kama vile mama mjamzito unaenda kwa mganga anakuambia hatuoni mtoto, baridi ni nyingi zaidi, na wenzetu wanalala nje mpaka leo hivyo wanalala nje. Unaona baba, unaona anajenga zingine kule, lakini hatujajua nani wataingia hemo. Antuka sisi tunaomba watusaidie, antuka watoto wameshaumwa, vikohozi ni vingi sana huko, na lazima tukamate na magonjwa kwanza. Tumeshakuwa tunabanana, tunalala watu saba, watu wanane, kule yenyewe ni shida. Ndo ombi langu lenye mimi naweza nikaomba hilo.
Tunakushukuru na pole tena.
Ndio.